Tusiache wananchi wakaona Kusaga ndio suluhu ya matatizo yao. Mnanielewa? Hapa nina wenye viti, nina makatibu, I mean, nina madiwani, nina watendaji wa kata, si ndio wapo humu? Na nimemwona afisa tarafa wangu. Yaani isifike mahali wananchi wakaamini Kusaga ndio suluhisho la matatizo yao. Yaani ameacha kumwambia mwenyekiti, diwani, afisa tarafa, mtendaji, anaona Kusaga ndio suluhu. Hivi kweli si kweli? Yaani sasa hivi Kusaga akipita pale na mwenyekiti, wananchi wanamkimbilia Kusaga. Mnajua kwa sababu gani? Kwa sababu wakimwambia Kusaga kuna jambo, dakika 5 kafika. Sio kosa la Kusaga kupendwa, sio kosa lake. Akisema jambo muda mfupi tu kafika. Yaani wananchi Kusaga kuna moja kafika. Sasa mie mwenyekiti, mwananchi ananipigia, mwenyekiti kuna jambo. Nitakuja, siku inakatika. Nitakuja, siku inakatika. Mwananchi kapiga simu, Ausa, Ausa huku kuna tatizo, bomba lenu linavuja. Sawa, tumepokea, atakuja fundi hapo. Masaa, siku, wiki. Hivi mwananchi huyu akimfuata Kusaga, kosa lake nini? Si ana kosa eh? Kwa hiyo wakati mwingine, of course Kusaga kuna nyakati anazidisha, lakini amefika mahali wananchi wanamuona huyu kama ndo solution, kwamba jambo letu akisema Kusaga ndio mamlaka zinazohusika zitakuja hapa. Sasa tusiende huko, tuwe wepesi wa kutatua changamoto za watu, wakituita tufike, ili wasione kwamba watu wa vyombo vya habari ndio wa muhimu kuliko sie waliotupa dhamana za kuwaongoza. Jamani, kweli si kweli? Hivi vitu vinasikitisha na kuumiza. Na huyu amekuwa muungwana siku hizi, akiambiwa kabla hajaenda anatupa taarifa, jamani kuna jambo huku. Kwa mfano juzi nilikuwa naongea na walimu, kuna shule moja huku Kimandolo hapo Kimasek, diwani wake yupo. Juzi nilikuwa naongea na watumishi wenzangu walimu. Huyu bwana amepokea malalamiko, huyu bwana Kusaga amepokea malalamiko kutoka kwa wananchi, baadhi, sio wote, baadhi, kwamba bwana shule fulani wanatuchangisha wakati elimu ni bure. Sawa? Huyu kabla hajaenda kwenye kutangaza tangaza akanijulisha, dasi kuna malalamiko, na amenitumia message sio saba zile. Tena sio message za kuandika, ka screenshot kanitumia ili nione ushahidi malalamiko ya wananchi yaliyotumwa kwa nani. Sasa mwananchi yule kwa nini hajaenda kulalamika kwa mwenyekiti? Kwa nini hajalalamika kwa diwani? Nilipofika kule nikawaambia wale walimu, msije hata siku moja mkamlaumu mwandishi wa habari. Kama mambo mmekubaliana, maana nilikuwa na viongozi wa wazazi, yani viongozi wa kamati za shule. Kama mambo tumekubaliana kwenye kamati ya shule ya wazazi kwamba namna pekee, namna ya kuongeza ufaulu wa shule yetu ni kwa kuwa na masomo ya ziada, kuwa na mitihani ya mara kwa mara. Tumekubaliana kama wazazi, si ndio tuna maslahi na watoto? Mama Samia ameshatulipia ada, hatudai, si ndio? Lakini sisi tunaona tukiwa na muda wa ziada, tukawa na remedial class, watoto wetu watamaliza syllabus mapema, afu wanabaki na muda wa kujiandaa na mitihani, si ndio? Hii itatuletea ufaulu, ndio. Wazazi mmekubaliana. Sasa baada ya kukubaliana, mnaenda kwenye implementation, si ndio? Na kwenye kuimplement hawaanzi tu kuchangisha. Mnaandika barua ya makubaliano ya wazazi, mnaenda mnapeleka kwa mkurugenzi, inakuja kwa DC, DC ndiye anatoa kibali kwa niaba ya rais. Sababu kibali kile cha kuchangisha kinatoka kwa mkuu wa wilaya na kinaambatanishwa na orodha waliohudhuria kile kikao wakakubali, kama ambavyo mmehudhuria humu leo. Lakini hamwezi kukubaliana wote tu. Hata wenye viti hapa, kwani nimechaguliwa na wananchi wote? Kuna wengine wanakataa, si ndio? Sasa wanasemaga majority rule, minority right. Wengi wanaongoza, wachache wanapewa haki yao. Sasa mnawasikiliza wale wana concern gani? Kama hatutawasikiliza ndio wanakimbilia kwenye vyombo vya habari kulalamika.
Nikamwambia sisi hamna hata haja kuwalaumu watu wa vyombo vya habari. Kusaga msimlaumu. Waliopaswa kutoa majawabu sio walimu na wala sio waandishi wa habari, ni wazazi wenyewe kupitia uongozi wao, kwa maana mwenyekiti, yani kamati ya shule, waseme haya tumekubaliana. Sisi ndio wazazi wa watoto wanaosoma hapa, tumekubaliana. Baada ya kukubaliana, wenzetu kadhaa walikataa na hoja zao tumeziaccommodate, tumewashauri 1, 2, 3. Lakini ukitoka kumlaumu mwandishi wa habari unakuwa utendi sawa sawa. Kwa sababu yeye kaandika alichopewa na raia na tena kanitumia message 7. Sasa unamlaumu vipi? Badala ya kumlaumu huyu basi tumlaumu mwananchi, sababu sio kosa lake. Sasa sisi tumefika mahala watu wetu tunaoongoza wanamwamini Kusaga kuliko sisi. Tujitathmini. Yaani maneno haya tafsiri yake sisi tujitathmini. Tujitathmini. Kwa nini sio mwenyekiti? Kwa nini asipigiwe mwenyekiti kwenye changamoto? Kwa nini asipigiwe diwani? Kwa nini atafutwe Kusaga? Tutafuta na ugomvi tu. Lakini na huyu Kusaga naye ni mwepesi sana kutafuta zile habari ambazo, kwa sababu hao wanatafuta followers kwenye Instagram na Twitter na Facebook na nini. Kwa hiyo ni mwepesi kupata zile habari ambazo zinasababisha watu waangalie kwa wingi apate hela. Na nyie mnajua mambo mazuri kama haya, semina leo, sijui kikao cha wadau, hizi sio habari. Hizi kwa Kusaga hizi ni habari kweli? Kama mniamini, akitoka hapa nje akakutana na mvurugano, mtaniambia ataripoti mvurugano nje au ataripoti? Si mnaelewa eh? Wanasemaga habari mbaya siku zote ndio habari. Hizi nzuri sio habari. Sasa mimi nimuombe hapa leo mbele ya kamera yake. Hii ni habari nzuri sana ambayo Watanzania wanatakiwa kujua. Umesikia ndugu yangu Kusaga? Kama ambavyo unakimbiliaga zile zingine, na hii hakikisha Watanzania wana Arusha wanajua kwamba leo wenye viti, madiwani, watendaji wamekaa kujadili masuala yanayohusu wao kupata maji. Hii ni habari. Kwa hiyo ukikutana kule kuna mama akampigana na mume wake, achana nayo. Hii kwanza. Nadhani ujumbe umefika. Lakini hii haiondoi uhalisia kwamba tutimize wajibu wetu. Ndugu zangu wa AUWSA, mkiona mmeripotiwa na Kusaga kwamba kuna sehemu maji amefanya nini, msimlaumu. Mnachotakiwa kufanya ni kukimbilia eneo la tukio kutatua. Sisi hao waandishi wa habari watusaidie kwenye kuibua zile changamoto, tuzione zile ambazo tunachelewa kuziona. Lakini kwa mfumo uliowekwa wa nchi yetu, tuna uongozi hadi kwenye kitongoji. Hivi kweli mwandishi wa habari ndiye aje atuibulie tatizo? Si ndio tuna hadi vitongoji, wenye viti. Kweli kwenye kitongoji chako kuna shida, unasubiri hadi Kusaga aje kuripoti maji yanamiminika wiki mbili? Toa taarifa kwa mkubwa wako, mkubwa wako aripoti kwa mkubwa wake. Na ukiona, na bahati nzuri sisi hatuna hata itifaki hapa kwa mkuu wa wilaya. Mnatuambia tu piga simu, Jaju, dasi, kuna shida huku. Na mimi na maafisa tarafa, nina watendaji wa kata na mitaa, nitawaambia kwangu nawarudishia na zinatatuliwa. Kwa hiyo tuwe wepesi kutoa taarifa, kusaidiana sisi viongozi na wananchi, ili tumnyime huyu bwana biashara. Njia pekee ya kumnyima huyu bwana biashara na umaarufu ni kutatua shida za wananchi kwa wakati. Hamna njia nyingine. Mnanielewa eh? Yaani ili tumnyime huu umaarufu, hela na kila kitu, njia pekee, wala sio kupigana naye vita. Maana kuna wengine bwana wanatamani hata hapa uondoke, vile wanaona kama unawaharibia mambo yao. Sasa hiyo sio njia nzuri. Njia nzuri ni sisi kuwa wepesi kwenye shida za watu na tunaziripoti kwa wakati. Tunamnyima mtu sababu ya kumtafuta mwandishi wa habari. Si mmenielewa eh? Jamani, sije nikahutubia sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mara nyingine nawapongeza waandaaji wa kikao hiki na kuwashukuru washiriki wote kwa kujitokeza. Ninaamini majadiliano yatakayofanyika leo yatachangia kuboresha huduma za maji safi na usafi wa mazingira kwa manufaa ya wananchi wetu wa jiji la Arusha na wilaya zingine ambazo zinahudumiwa na AUWSA. Maana kuna wilaya zingine ziko hapa kama Longido, Wako wanahudumiwa na AUWSA. Na si mnajua kuna RUWASA eh? Kwa hiyo sio wilaya zote ndani ya mkoa wa Arusha zinahudumiwa na AUWSA. Kuna wengine wako chini ya RUWASA. Kwa hiyo niwaombe tuendelee kutoa ushirikiano, tusaidiane kuwaachia tabasamu wa Tanzania. Ndio wajibu wetu sisi ambao tumepewa dhamana ya kumsaidia Mheshimiwa Rais, kila mmoja kwa nafasi yake.